Kabisa ni kuhusu sekondari. Mimi niwahakikishieni wanamsanyila, sekondari hii itafunguliwa Januari na itapokea wanafunzi. Wiki tatu zilizopita nilimpigia simu mkurugenzi nikamlazimisha aandike barua TAMISEMI ya kuomba fedha, kwa sababu niliongea na katibu mkuu TAMISEMI akanihakikishia fedha zipo, mkurugenzi aandike barua, na nikatoa hela yangu ya mfukoni kuwapa watu wa idara ya elimu waje hapa Msanyila kufanya tathmini, na waliandika barua na hiyo barua imefika TAMISEMI na tumehakikishiwa fedha zinakuja kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kilichokuwa kimebaki ni choo tu kikamilike, na mabati mkurugenzi ataleta, matofali na simenti mimi nitatoa. Hii shule itaenda kufunguliwa. Msanyila oye!
Kwamba watoto wanaenda kilomita 6. Lakini habari nilizonazo na niwaambie, ilani yetu ya uchaguzi inasema sekondari moja kwenye kila kata. Kweli si kweli? Na kata hii tayari ina sekondari, si ndio? Tayari ina sekondari. Lakini hamna ziada mbaya. Kweli si kweli? Hamna ziada, na watoto wakiwa wengi hapa inaonyesha ile shughuli ya kuongeza dunia mnaendelea nayo vizuri sana, si ndio? Jipigieni makofi basi. Na kwa sababu mnaendelea nayo vizuri, kazi yetu sisi ni kuendelea kupanua wigo wa mipango ya kuwafanya watoto wote wapate elimu. Sasa mimi katibu mkuu binafsi nitawachangia bati 150 kwa ajili ya hayo madarasa matatu. Na ninachangia mimi hapa. Niwaombe, mipango ya serikali inaenda kwa hatua na awamu. Tusijicheleweshe, tusijiondoe kwenye mstari wa kuchangia huduma zetu pale kunapokuwa na uhitaji, ili mambo yetu yaende chapchap. Uzuri wa sekondari ikishaisha, si mambo yenu yananyoka, kesho mnachangia tena, si mnaenda kwenye jambo lingine. Mimi nimetoa bati 150 na ninaendelea kuzunguka huko, nitaendelea kuwatafutia mambo mazuri. Tunafanya hivi kwa sababu hatuwezi kwenda mbele bila kuchangia mambo yetu wenyewe. Kuna mambo serikali inafanya, inaleta umeme hapa, inaleta bilioni 42. Ingeacha umeme ingeweza kujenga sekondari hata 4 hapa. Uongo kweli? Uongo kweli? Ingeacha kuleta umeme ingeweza kufanya kitu kingine, hata ingeleta lami hapa. Lakini lami na umeme kipi kitangulie? Sijui mnanielewa ninachosema? Si mnaona mambo yanavyoenda? Sasa mpango wa serikali ni huo, na mimi niwahakikishie kama kila mmoja atashiriki, sisi wenyewe tukiwa tunapata habari kwamba huku Msanyila kuna watu wamejitoa kwenye hili lingine, sisi tutaweka nguvu zetu binafsi kusukuma, lakini tutasukuma na serikali kushusha fedha za maendeleo huku. Mimi nitaleta mabati hapa, mabati 150, lakini mimi nataka haya mabati, madarasa mtoezeka hayo mabati yao ya mfano. Na mfano ninyi wenyewe, Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mbunge, ninyi wenyewe muwe wa kwanza kusimamia yamaliziwe hayo mabati, hayo madarasa. Yakiisha mwezi wa 11 tuwe tumeshaisajili hii shule. Na hii shule mkimaliza hii, jina muiite ya mbunge, iite Mwakangale mwanani Mwensongole. Semeni shule ya Mwensongole, Mwensongole Sekondari. Na yeye ndio asimamie jukumu la kuhangaika hapa. Wananchi mjitoe, mwenye kuku atoe, mwenye mbuzi atoe, mwenye debe la karanga atoe. Mwezi wa 10 hiyo shule tuwe tumeisajili. Kweli si kweli? Hayo ndio maendeleo. CCM oye! CCM oye! Mimi nawaachia. Wangapi wameunga mkono jina la Mwensongole kwenye sekondari? Sekondari itaitwa Mwensongole Sekondari. Mambo si ndio hayo? Sasa kazi yake ana adhabu kuhakikisha anakaa na ninyi hapa kusukuma gurudumu hiyo shule mwezi wa 10 iishe, mambo yanyoke mbele. Na yeye anisumbue, bati zije ndani ya wiki 2. Kweli si kweli? CCM oye! Hayo ndio maneno ya kazi tuliyopewa. Kazi yetu sio kupiga porojo. Kazi yetu sio kutoa matumaini hewa. Kazi yetu ni kusema na kutenda.